Tumeona sasa tujitokeze na tujaribu kumweka sawa huu ndugu yetu ambaye kwamba imekuwa ni ada kwake kujitokeza bila kwenda kuangalia, bila kwenda kusoma, kukejeli wanazuoni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia pamoja na kumsalimu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikhwata al-iman, haya ni majawabu ya kielimu kwa Ustadh Said wa Mamburui, Kenya, As-Sufiyu, hadana Allahu wa iyyahu ila al-haqi, kutokana na majawabu yake dhidi ya shekhe wetu mlezi Al-Sheikh Abdallah Al-Humaid hafidhahu Allahu Ta'ala, pale shekhe wetu Allah muhifadhi alipozungumza na kuweka wazi baadhi ya makarama yanayozungumzwa na baadhi ya mashekhe wa kisufi, makarama ambayo ni makarama ya ajabu ajabu, mambo ambayo kwamba ni mustahil, mambo yasiyowezekana. Kwa hiyo huyu Ustadh Said hadana Allahu wa iyyahu ila alhaqi akajitokeza na akatoa maelezo yanayoonyesha kwamba wamefikiwa na sauti nyingi za watu wanaowazungumza, lakini kwa sauti hii wameamua wajitokeze kuja kujibu. Sasa nasi tumejitokeza biidhnillahi alkarim kuweza kumjibu Ustadh Said As-Sufi na kumweka sawa vile vile. Anasema Ustadh Said, tumeona tujitokeze na tujaribu kumweka sawa huyu ndugu yetu ambaye kwamba imekuwa ni ada kwake kujitokeza bila kwenda kuangalia, bila kwenda kusoma, kukejeli wanazuoni.
Tumeona sasa tujitokeze na tujaribu kumweka sawa huu ndugu yetu ambaye kwamba imekuwa ni ada kwake kujitokeza bila kwenda kuangalia, bila kwenda kusoma, kukejeli wanazuoni.
Ukiangalia maelezo haya ya Ustadh Said hadana Allahu wa iyyahu ila alhaqi, utaona kwamba ameumia sana pale shekhe wetu alipojaribu kuweka wazi na kubainisha kile kilichozungumzwa na Sheikh Sharif Al-Bedhi. Kwa hiyo huyu ndugu yetu amekasirika au amekasirishwa na hilo na kudai kwamba Shekhe Abdallah hafidhahullahu ta'ala kwamba amewatukana wanazuoni wao. Na sitaki kusema kwamba je, Sheikh Sharif Said Al-Bedhi ni mwanachuoni, ni mwanachuoni ambaye anawazidi wanazuoni wa ahli sunnati wal jamaa, mfano Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab An-Najdi rahimahullahu ta'ala. Maana sisi tumekuwa tukisikia sana kejeli na matusi makubwa makubwa kutoka kwa vijana walio mfano wa Sheikh Saidi Masufi, wakimkejeli na wakimtweza, wakimsema vibaya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, tena dhulman wa udwanan, wanamsema vibaya kwa dhulma na wala sio kwa haki. Mfano wa vijana hao ni Haji Upepo. Haji Upepo ni kijana ambaye Ustadh Said unamjua wewe, Sawa, na mpo katika grupu moja, katika jopo moja, lakini hatukuona wewe ukisimama, hatukuona ukisimama pengine kumkemea Haji Upepo kwamba anawatukana wanazuoni, anamtukana Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, anamtukana Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, anamtukana Al-Sheikh Saleh Al-Fauzan, anamtukana Al-Sheikh Ibn Baz. Hatujaona ukisimama kumpinga na kuonesha kwamba huyu kijana hana adabu, kwa nini anatukana wanazuoni? Au unataka kutuambia kwamba Al-Sheikh Sharif Said Al-Beidh huyu ni mwanazuoni mkubwa kuliko hawa wanawazuoni? Ni mwanazuoni mkubwa kuliko Muhammad ibn Abdul Wahhab? Ni mwanazuoni mkubwa kuliko Ibn Baz? Je, waweza ukayatamka haya? Kama huwezi kuyatamka haya, kwa nini ulinyamaza kimya pindi uliposikia masufi wenzio wakiwakejeli na kuwatukana na kuwasema vibaya wanawachuoni wa Ahli Sunnati wal Jamaa, akina Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, Ibn Baz, Al-Fauzan? Allah awahifadhi walio hai na awarehemu waliokufa miongoni mwao. Kwa hiyo huoni kama haya maneno yako ni maneno ambayo hayana uadilifu? Bila shaka ni maneno ambayo hayana uadilifu na si maneno ya kweli. Sheikh Abdallah Al-Humaid hafidhahullahu ta'ala haja wakejeli au unawaita kuwa ni wanawazuoni wenu, haja wakejeli, bali alichokisema au alichokizungumza amezungumza haki, kubainisha ukweli. Tumeelewana? Haja wakejeli. Lakini pia mbona sisi tunajua kwamba suala la kuwakejeli wanazuoni hasa hili ni jambo lenu nyinyi masufi. Tena hao wanawazuoni ambao mnaita wanawazuoni wa Kiwahabi, kwenu basi ni wanawazuoni, kwenu si wanazuoni ati. Kwa jambo la kuwakejeli wanazuoni hilo ni jambo lenu. Hata huyu Sheikh Sharif Said Al-Beidh ghafara Allahu lahu, naye kadhalika utamsikia anawakejeli, anawatukana ahlu sunnati wal jamaa bila kubagua. Anasema wazi kwamba mawahabi wote ni mujassima.
Mujassima ni wale watu wamfanyao Mungu ni jismi, ni mwili, na ni ndio itikadi yao mawahabi wote, lakini huisita wao.
Na haya ni matusi, hizi ni kejeli, kwa sababu si kweli kwamba hao mnaoita mawahabi ni mujassima. Wallahi wa billahi wa tallahi, si kweli. Na kama mnabisha katika hilo, njooni mtuoneshe hiyo tajisimi ya mawahabi nini iko wapi, kwa kuwanasibishia ahlu sunna ambao mnaoita mawahabi kitu ambacho hawakunacho. Hayo ni matusi na hiyo ni kejeli, bali hiyo ni takfiri, kwa sababu nyinyi kwa itikadi yenu mna itikadi kwamba mujassima bila shaka wanamtia Allah kiwiliwili. Anayemtia Allah kiwiliwili anakuwa ni Muislamu? Bila shaka hawezi kuwa Muislamu mtu huyo. Sasa kuna kejeli zaidi ya hiyo? Haya ameyasema huyo unayedai kwamba ni mwanazuoni wenu ambaye unadai kwamba amekejeliwa kitu ambacho sio kweli. Yeye kayasema haya kwamba mawahabi wote ni mujassima, hajavua yoyote, hajamtoa Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, mwanachuoni mkubwa, hajamtoa Al-Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullah, hajamtoa Al-Sheikh Saleh Al-Fauzan, hajamtoa yoyote. Kuna kejeli zaidi ya hiyo, Sheikh? Kwa hiyo maneno yako si maneno ya sawasawa, ni maneno ambayo si maneno ya sawasawa, unaona, bali wenye kukejeli wanazuoni na kuwatukana wanawazuoni wa ahli sunna ni nyinyi. Ama sisi na mashehe zetu wakiwazungumza, wanazungumza ukweli kwamba itikadi zenu nyinyi haziko sawa. Sasa nyinyi ndio mnakuja kuonesha kwamba wanawakejeli wanazuoni kitu ambacho sio sawa sawa.
Lakini Sheikh Saidi akasema na dhahiri yake ni mtu ambaye kwamba watu wanamtambua, amejaa chuki sana na hikdi sana na watu wa tariqa, hawapendi watu wa tariqa.
Na dhahiri yake watu wamtambua ni mtu ambaye kwamba amejaa chuki sana na hikdi sana na watu wa tariqa, hapendi watu wa tariqa. Yani nadhani hawezi kutoa hutuba ya Ijumaa bila kutaja watu wa tariqa.
Hilo ni sahihi kabisa, na hilo ni kwa sababu watu wa tariqa hawa ni watu wa bid'a, ni wazushi. Hilo jambo wala halina shaka, na sisi hatuna shaka nalo hilo, na tuna uwezo wa kuthibitisha uzushi wa watu wa tariqa. Tena uzushi mkubwa kabisa ni uzushi katika aqida, achilia mbali haya mambo mengine ya furuu', uzushi katika aqida. Itikadi ya watu wa tariqa ni itikadi ya bid'a, itikadi ya kizushi. Tumeelewana? Kwa hiyo watu wa tariqa bila shaka ni watu wa bid'a, ni wazushi wanaozua katika dini na kuiharibu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali kuwapoteza Waislamu, kuwatoa katika itikadi ya Ahlus Sunna, kuwapeleka katika itikadi ya watu wa bid'a. Hivyo basi ni lazima watu wa bid'a wachukiwe. Rejea katika vitabu vya aimma, vitabu vya maimamu waliotangulia, utaliona hilo kwamba ni katika misingi ya Ahlus Sunnati wal Jamaa, kuto kuwapenda ahlul bid'a, kuwachukia watu wa bid'a, bali kuwahama. Vitabu vya as-salaf vimejaa maelezo kama haya. Tukirejea katika Lum'atul I'tiqad ya al-Imam Ibn Qudama al-Maqdisi al-Hanbali rahimahullah, utayakuta hayo na vitabu vingine vya maimamu wakubwa waliotangulia. Na ushahidi wa kwamba watu wa tarika ni watu wa bid'a, tuambieni, kwani itikadi yenu nyinyi ni itikadi ya kina nani? Kwa itikadi ya watu wa tarika ni itikadi ya kina nani? Bila shaka itikadi ya watu wa tarika, itikadi yako wewe Ustadh Said na walio mfano wako katika watu wa tarika, itikadi yenu ni itikadi ya Kiashaira, ni itikadi ya Kimaturidia, sawa? Na al-Ashaira wal-Maturidia hawa ni watu wa bid'a. Sisi hatupepesi katika hilo, tuna ushahidi wa wazi kabisa. Mmeiacha itikadi ya Ahlus Sunna, mmeiacha itikadi ya Mtume na masahaba na as-salafu salih, mkafuata itikadi ya wazushi. Al-Ashaira ni mubtadia. Al-Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani rahimahullahu ta'ala, ambaye mnajinasibu naye lakini nyinyi si wafuasi wake, katika kitabu chake Al-Ghunya li Talibi Tariqi al-Haqi Azza wa Jal, alipokuwa akizungumzia itikadi ya Ahlus Sunna kuhusiana na maneno ya Allah tabaraka wa taala. Je, maneno ya Allah ni sauti? Nyinyi Ashaira na Almaturidia mnakataa, mnapinga, mnasema maneno ya Allah si herufi wala sio sauti, na mnawatia makosani na mnawatia ukafirini wenye kuitakidi kuwa maneno ya Allah ni kwa sauti, yana sauti au Allah anazungumza kwa sauti. Sasa Sheikh Abdul Qadir katika kitabu chake hicho anasema khilafa ma qalat al-ash'ariyya, kinyume na walivyodai walivyosema al-ash'ira, min anna kalama Allahi ma'nan qa'imun binafsihi, kwamba maneno ya Allah ni maana yenye kusimama katika nafsi yake. Wallahu hasibu kulla mubtadi'in dhalil mudhil, Allah amlipe au atamlipa kila mzushi aliyepotea mwenye kuwapoteza watu. Al-Imamu Al-Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani rahimahullahu ta'ala anatuweka wazi kwamba Ashaira ni watu wa bid'a, na hiyo ndio itikadi ya watu wa tariqa. Tumeelewana? Kwa hiyo uzushi wa watu wa tariqa lazima ubainishwe kwamba hawa si watu wa sawasawa na watu wa bid'a wenye kuiharibu dini ya Allah na kuwatoa watu katika itikadi ya Ahlus Sunna, bali kuwatukana Ahlus Sunnah wal Jamaa, kuwapa majina mabaya kwamba ni mujassima. Lazima wabainishwe upotevu wao na lazima wachukiwe. Isipokuwa nyinyi sasa ndio mnawachukia hao, mnawaita mawahabi ambao ndio Ahlus Sunna, mnawachukia kwa dhulma na wala si kwa haki, na kuwasingizia mambo ambayo hawako nayo katika akida.
Sheikh Saidi akasema huyu ni shekhe maarufu, kisha akataja jina lake, akababaika katika kutaja jina lake. Amechukua sauti ya Sheikh ya Said Muhammad Al-Bidh Al-Imam Al-Rahil Al-Allama Al-Mufassir Al-Rabbani, alipozungumzia masala ya karama, na baada ya shekhe kusema maneno hayo, yeye akaingia kuanza kumkejeli.
Panao shekhe maarufu Sheikh Dalila, Sheikh Delela, sijui Dalila, sijui Delela, mwenyewe ajua zaidi jina lake, sijui mimi sijui Dalila, Delele, Dalala, vyovyote vile. Amechukua huyu Sheikh Dalila, amechukua clip ya Sayyidi Muhammad Al-Bidh Al-Imam Al-Rahil Al-Allama Al-Mufassir Al-Rabbani, ambao kwamba akitoa kiswa cha yule shekhe aliyomwambia yule mwanamke nataka usilimu. Hebu tumsikizeni shekhe asemaje.
Silimisha ni mwanamke alikuwa anakuambia silimu, yule mwanamke akamwambia bado kusilimu, lakini sitokufa mpaka nisilimu, sitokufa mpaka nisilimu. Muda akapata habari Yusufu yule mwanamke amekufa, katoka mbio akamwendea kwa mwanamke, mbona umekufa kabla ya kusilimu? Amwambia mwanamke, mbona umekufa tena kwa harara? Ule mwanamke akaketi akapiga shahada, akarudi akafa tena mara pili, kasilimu kijiji kizima.
Baada ya shekhe kusema maneno haya, yeye akaingia kuanza kumkejeli na kuanza tuseme yani kuweka mikono kitwani kama salala, anajaribu kuamini lakini haiwezekani.
Kwa kifupi ni kwamba Sheikh Abdallah Al-Humaid hafidhahullahu ta'ala alichokizungumza si kejeli, bali alikuwa anazungumzia uhalisia kwamba hicho kinachodaiwa kwamba ni karama ni kitu ambacho ni mustahil, ni kitu kisichowezekana. Sawa? Kwa hiyo si kejeli ati, ni kitu kisichowezekana. Kama ingekuwa ni kitu kinachowezekana, basi bila shaka Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, kuna mtu ambaye Bwana Mtume alitamani sana aslimu kama ammi yake Abu Talib. Hakuna mtu ambaye Bwana Mtume alikuwa ana hirs, anapupa apate kutamka shahada kama ammi yake Abu Talib. Linafahamika hilo kihistoria na hakuna ambaye kwamba halijui katika tulabul ilm, ukiachilia mbali mashekhe na maulama. Bwana Mtume alikuwa na pupa kweli kweli, alikuwa na hirs ami yake apate kusilimu, atamke shahada, bali alikuwa anajaribu kumlingania ami yake, anatamani atamke shahada katika wakati wa uhai wake. Aha. Ilikuwaje? Bali mpaka kwenye maradhi ya mauti yake, maradhi yalikuwa maradhi ya mauti yake, Bwana Mtume anakuja kumlingania ami yake, ya am, ewe ami yangu, tamka, tamka neno ambalo kwamba nitakuja kukutetea nalo siku ya Kiyama, tamka shahada. Tumeelewana? Jitihada zake zote Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapambana kutaka ami yake apate kusilimu, lakini alipokufa, alipokata roho akafariki ami yake, basi papo papo hapo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama alijua kabisa kwamba hapa tena khalas, zile juhudi za mimi kutaka asilimu zimekwisha. Baada ya hapo tena haiwezekani tena jambo la kusilimu kwa ami yangu. Na ndio maana haikutokezea tena kwamba Bwana Mtume alayhi salatu wassalam aende tena kwenye kaburi la ami yake kumtaka asilimu.
Tumeelewana? Kwa hiyo kilichozungumzwa na shekhe wako ni kitu ambacho ni mustahil, hakiwezekani. Sasa wewe unataka kutuambia kwamba kila kinachodaiwa kwamba ni karama, basi wewe waamini tu kwamba ni karama? Ha? Hapana. Kwa shekhe hajamkejeli, shekhe hajamkejeli shekhe wako. Sasa ukadai ukasema pana kitu karama. Karama ni kitu kiko katika sheria ya Kiislamu na imetokea sana, na hili jambo la kupinga karama, wanaopinga karama ni Mu'tazila, na hawa watu wao wako wazi hapa kwamba wao ni Mu'tazila. Mmojawapo ni huyu Shekhe Dalila.
Ndugu wapenzi wa Islamu, awalan, kwanza nataka tuambiane kitu kimoja. Pana kitu karama. Karama ni kitu kiko katika sheria ya Kiislamu na imetokea sana. Na hili jambo la kupinga karama, wanaopinga karama, karamatil auliya, wanaopinga ni Mu'tazila. Na hawa watu wako wazi kuwa wao katika hapa itikadi yao ni kama Mu'tazila. Mmoja wapo ni Sheikh Dalila.
Katika maelezo yako haya Sheikh Saidi, Allah kuongoze wewe pamoja nasi katika njia ya sawa sawa, unaonesha kitu ambacho si kweli, unaonesha unazungumza uongo. Sawa. Sheikh Abdallah Al-Humaid hafidhahu Allahu ta'ala, kadhalika na Ahlus Sunna as-Salafiyun mnaoita mawahabi, hawapingi karama za mawalii. Kwa ulichokizungumza hapa ni uongo, kwamba wanasema wanataka kuonesha kwamba eti sisi mnaotuita mawahabi kwamba eti ni Mu'tazila tunapinga makarama ya mawalii. Si kweli. Labda tuoneshe mahala gani kwenye hiyo sauti, au lete sauti yoyote katika sauti za Sheikh Abdallah Al-Humaid hafidhahullah, mahali alipopinga karama kwamba karama hakuna karama za mawalii. Hilo halipingwi, wala Sheikh hajapinga karama za mawalii, isipokuwa kilichopingwa ni hiki kitu ambacho kwamba ni mustahil, kitu kisichowezekana, ndicho kilichopingwa bwana. Tumeelewana? Kwa hiyo mtu akija kudai kwamba eti kuna karama, kuna moja mbili, mfano eti mfano mtu aje adai kwamba kuna shekhe bwana alikuwa na makarama hayo. Makarama gani hayo? Katika karama alizokuwa nazo bwana huyu shekhe, huyu bwana alipaa, alikwenda mbinguni, akapaa mpaka huko juu, akavuka mbingu zote, akafika mpaka kwenye arshi, akaenda mpaka juu ya arshi huko. Tumeelewana? Akaenda mpaka juu ya arshi huko. Tumeelewana? Halafu akakaa pale juu ya arshi, au labda akapaa mpaka juu ya arshi, akawa kama Mwenyezi Mungu. Sasa wewe utakubali kwamba hii nayo ni karama, sio eti kwa sababu shekhe kasema? Sasa ina maana nyinyi kwamba mnataka kuonesha kwamba kila kitachotajwa kwamba ni karama imenasibishwa kwa mtu fulani kwamba ni karama, nyinyi mwakubali tu. La, kikiwa ni kitu ambacho kwamba ni mustahil, kisichowezekana, hakiaminiwi kwamba ni karama. Miongoni mwa hayo ni hiki ambacho kimedaiwa na kuzungumzwa na shekhe wako, kwamba mtu katika makarama yake alimlingania Mkristo mmoja Mnasara, akasema nitaslimu kabla sijafa. Ikawaje? Mara tahamaki, baada ya muda kupita, yule kafiri akawa amekufa na ukafiri wake.
Baada ya kufa shekhe anasikia kwamba yule bwana amekufa. Haya, akatoka mbio akaenda kwenye kaburi la yule aliyekufa kafiri. Akafika anasema, kwa nini umekufa hali ya kuwa hujasilimu? Eti pale pale akafufuka, akasilimu. Sasa hiki ni kitu ambacho ni mustahil shekhe, tumeelewana? Kusilimu baada ya kuwa mtu kashakufa hali ya kuwa ni kafirun billahi tabaraka wa taala ni kitu ambacho ni mustahili, hakiwezekani, hakiwezekani. Kama vile ambavyo halikuwezekana hilo kwa ammi yake Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, na Bwana Mtume alitamani sana ammi yake apate kusilimu, lakini alipokufa tu ammi yake, khalas, Bwana Mtume pale pale akakata tamaa kwamba tayari ami yangu amekufa hali ya kuwa ni kafiri, haiwezekani tena kuja kusilimu kwa huyu, kwa sababu tayari ameshakufa ni kafiri. Kwa hiyo kukataa na kupinga kitu kinachodaiwa kwamba ni karama hali ya kuwa ni jambo ambalo kwamba haliwezekani, mustahili, jambo la kuvuka mipaka, huku si kupinga karama. Kama ni kupinga karama, basi Alimamu Adh-Dhahabi rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu chake Siyaru A'lami Nubala juzuu ya 20 ukurasa wa 450, basi njoo useme na yeye kumbe na yeye anapinga karama, sio? Alipokuwa anamzungumzia Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani rahimahullahu ta'ala na makarama yake, anasema qultu laysa fi kibari al-mashayikhi man lahu ahwalun wa karamatun akthara min ash-Sheikh Abdul Qadir. Sawa, ninasema mimi Adh-Dhahabi, hakuna katika mashekhe wakubwa ambao walikuwa na hali za kichamungu na makarama zaidi kuliko Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani, lakini kathiran minha la yasihu, nyingi katika hizo ambazo kwamba zimedaiwa kwamba ni karama zake hazikusihi. Wa fi ba'dhi dhalika ashiyaun mustahila, na katika baadhi ya hizo karama zinazodaiwa kwamba ni karama za Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani kuna vitu ambavyo ni mustahila, vitu visivyowezekana. Kwa hiyo hapa Imam Dhahabi naye anapinga karama. Kwa Sheikh Abdullah Al-Humaid hafidhahu Allah Ta'ala amepinga kitu ambacho kinadaiwa kwamba ni karama hali ya kuwa ni kitu ambacho ni mustahili, kisichowezekana. Tukiambiwa kwamba mtu fulani alikuwa na karama, lakini cha ajabu hiyo karama inaonekana ni kitu ambacho ni mustahili, kisichowezekana, hiyo sio karama, hicho ni kitu ambacho kinapingwa. Ima itakuwa ni uongo anasingiziwa mtu huyo kama atakuwa alikuwa ni mtu mwema kweli, au yawe ni mambo ya mazingaumbwe. Bali al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Al-Bidayatu wan Nihaya juzuu ya 16 ukurasa wa 420 akimzungumzia Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani rahimahullahu ta'ala anasema wa ashabuhu fihi maqalatun wa yadhkuruna anhu aqwalan wa af'alan wa mukashafatin aktharuha mughalatun. Na wafuasi wake Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani rahimahullahu ta'ala wamezungumza maneno mengi na wanataja kutoka kwake maneno mengi na matendo ya wanadai kwamba ni makarama, ni mukashafat, lakini aktharuha mughalat, mengi katika hayo wanayoyadai ni mughalat, ni mambo ya kuvuka mipaka isiyokubalika. Kwa hiyo sio kila kinachodaiwa kwamba shekhe fulani bwana mwanachuoni fulani alikuwa na makarama 1 2 3 kwamba kinakubalika. La, kinaangaliwa, je, hicho ambacho kinachodaiwa sio katika vitu ambavyo ni mustahila, sio katika vitu ambavyo inakuwa ni kuvuka mipaka. Ikiwa ni katika mambo ambayo ni mustahil, mambo yasiyowezekana, katika mambo ya kuvuka mipaka, hayo si makarama, hayakubaliki. Na kuyapinga hayo si kupinga karama, la hasha wakalla. Kwa hilo lazima ulifahamu. Wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.